Kwa hiyo mimi naongea, wewe unaondoka, maana yake nini? Dharau au?
Kwa hiyo unataka usikilizwe wewe kama nani? Au kwa kitu gani ambacho unataka wewe usikilizwe?
Yaani mimi kama nani? Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke, nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho kila mtu kwenye kijiji hiki atanilaumu.
Jaribu nione.
Vipi mwanangu, una shida gani? Eh? Niambie basi una matatizo gani? Au ndio hayo mambo yako yale yale? Eh? Niambie mwanangu, una matatizo gani? Mimi mama yako, usiponiambia mimi mama yako utamwambia nani? Eh? Hebu niambie matatizo yako uliokuwa nayo. Sina naongea na wewe. Una shida gani kwani? Eh? Niambie basi. Sasa usiponieleza mimi utamweleza nani jamani, eh? Niambie hizo shida zako ulizokuwa nazo.
Mama, ujue hivi huyu mwanaume ananichosha. Nimechoka vitu ambavyo kila siku anazidi kunifanyia huyu mwanaume. Yaani ujue ananichosha hadi sasa hivi kuna kitu nimeamua tu bora nifanye.
Maamuzi gani unataka kufanya?
Mama, mimi sasa hivi nimefikiria hata kumuua huyu mwanaume.
Ha? Unataka kumuua?
Ndio mama, nahitaji kumuua hata leo, hata sasa hivi natamani.
Sawa, kama unataka kumuua mimi nitakusaidia. Lakini unataka kumuua kweli?
Mama, na uhakika nahitaji kufanya hivyo, ila tu naogopa tu hivyo, naogopa serikali, lakini na uhakika nataka kufanya hiko kitu.
Sawa mwanangu, wala usiwe na mawazo kwa hilo. Mimi nitakusaidia kwa sababu nimekuzaa wewe peke yako. Kwa hiyo nitakusaidia kwa gharama yoyote ile. Ondoa mawazo.
Sawa mama, naomba unisaidie.
Yaani wenyewe wanasema hasira hasara. Na hivi vitu viko wazi kabisa. Wewe unataka ukifanya hicho utakosea. Mimi cha kukushauri kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, na ukizingatia tupo muda mrefu sana mimi na wewe. Kwa mimi siwezi kukuacha kwa ndugu yangu unapotea. Ushauri wangu kama utausikiliza utakufaa Kwame. Na naamini kabisa utakufaa. Kwame, hawa ni watoto wa kike.
Watoto wa kike wana tempa kweli kubwa, lakini wewe ni mtoto wa kiume. Ndio maana tumepewa haka. Umekaona haka. Kuvumilia. Ili lipo soko la limekaa tu hapa, lina kazi kubwa ili kustahimili baba. Ili wewe watu wapepewe vyo, ndio maana watoto wa kike ili hawana. Tumepewa sisi watoto wa kiume. Kwa mimi unanielewa nikisema ndugu yangu?
Yaani kaka, yule mwanamke nikikupa hata kwa siku moja tu hauwezi kuishi naye. Ni mwanamke ambaye imefikia hatua hatuheshimiani. Yaani hakuna heshima kati ya mume na mke. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo usizungumzie kirahisi kwa sababu haikuhusu au kwa sababu ndoa sio yako kaka.
Sasa Kwame, hivi nikuulize swali moja ndugu yangu. Jepesi tu. Wewe unadhani kwenye hichi kijiji wote watu hawana wake au hawajaoa, hawagombani huko majumbani kwao? Wanafanya fujo, wanagombana, fujo zipo kila siku. Lakini mwisho siku watu wanaangalia. Lakini hivi mnavyofanya nyinyi sio sawa. Hasa wewe mtoto wa kiume Kwame, naelewa, najua unapitia changamoto gani, lakini zisikufanye wewe ukawa sio mshindi. Sawa? Kwa sababu wewe ni mtu mzima nayo pia una maamuzi yako. Ila umenifuata na mpaka umenifuata manake umeheshimu. Ila mimi kwa ushauri wangu ningeomba utulie. Lakini wewe ni mtu mzima pia, kama utaona sio sawa.
Kukusikia nimekusikia, ila kukuelewa inahitaji muda.
Shoga yangu, una shida gani? Mbona kama hauko sawa? Na usije niambie eti ni mambo yako yale yale ya kila siku.
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Yaani huyu mwanaume kadri siku zinavyozidi kwenda na zinavyozidi kunichanganya akili yangu. Hivi unajua hadi nashindwa kumuelewa.
Sawa Chima, lakini mimi nakushauri kila siku itoe leo. Hiyo ni ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu sana. Na usipokuwa makini, mwanamke huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kuwa mvumilivu. Ndoa ina mambo mengi sana shoga yangu.
Hivi unajua hata kama uvumilivu sio kwa kiasi hicho. Nimevumilia kwa muda gani mpaka sasa hivi? Au sijavumilia? Wewe unataka mimi nivumilie unione niko vipi? Hadi useme navumilia. Hivi unajua mimi vitu ambavyo nafanyiwa? Unajua? Yaani wewe kwa kuwa haupo kwenye hiyo ndoa ndio maana unaongea hivyo vitu. Lakini hata kama ungekuwa wewe usingeweza kufanya hata hivi mimi nilivyofanya.
Sawa, wewe rudi nyumbani, pumzika. Unaweza ukafikiria wewe na mume wako mmetoka mbali. Ukihisi anafaa, endelea naye. Ila mimi ushauri wangu, hiyo ni ndoa mama. Usiichezee.
Kwame mwanangu, kwani una shida gani na mkeo? Kila siku matatizo ni nyinyi tu, mara kwa mwenyekiti, mara kesi inakuja kwangu, mara kwa mwenyekiti. Hivi hamjisikii aibu?
Mama, mimi nampenda sana mwanao. Na ndio maana nilikuja hapa nikajitambulisha na nikatoa mahari ili niweze kumuoa. Lakini mwanao amekuwa ni mwanamke mwenye tabia za ajabu sana mama. Yaani kuna zingine sitamani kusema mbele yako. Lakini ni mwanamke ambaye amekuwa haniheshimu mimi kama mume. Amekuwa hanipi nafasi yangu mimi kama mwanaume kwenye nyumba. Inafikia hatua tunajibizana mbele za watu mama. Inafikia muda nashindwa kujua kwamba hivi huyu Chima ndo yule ambaye mimi nilimpenda nikaja nikatoa mahari na nikamchukua nikamweka ndani kama mke. Yaani mama, sikufichi, imefikia hatua mpaka najuta kwa nini nilimchukua mwanao na nikamweka ndani. Lakini kumpenda bado nampenda mama.
Ndio kitu ambacho kinaniumiza zaidi. Nafikiri angekuwa mwanaume mwingine angeshaandika talaka kabisa na akampa na akaachana naye kabisa.
Lakini Kwame mwanangu, na hata mkeo amekuja kulalamikia matatizo yako. Kwani baba shida ni nini? Eh?
Najua kwamba mimi pia nina mapungufu yangu ambayo ninayo mama, lakini hii ndoa imefika hatua ambayo hatuheshimiani tena mama. Yaani tunakuwa kama ni kambale ambao kila mtu ndevu. Sasa kuna muda najiuliza, hivi yeye ndo yuko juu yangu mimi au mimi ndo mwanaume na kichwa cha familia?
Mkwe wangu, kwanza nimefurahi sana kusikia hiyo kauli yako ya mwisho unaoniambia kama unampenda mkeo. Endelea kumpenda hivyo hivyo, haya yote yatakuisha.
Mama, yani mpaka unaniona nimekuja hapa, nimeshavumilia sana. Lakini pia ni kwa heshima yako tu mama yangu ndio maana niko hapa. Na niseme tu kitu kimoja, mwanao bado nampenda na nampenda sana. Kwa sababu kama ningekuwa nimefikia mwisho kabisa kuwa na yeye au kumpenda, basi ningeshamrudisha hapa zamani sana.
Nashukuru mwanangu kwa kunisikiliza na kwa kuitikia wito wangu. Yaani nimependa sana mwanangu. Mwanamume anatakiwa awe mvumilivu.
Sawa mama, mimi nakushukuru sana na nashukuru kwa kuniita ili kuweza kunisikiliza mimi pia. Na nitafurahi sana kama utakaa naye chini na utazungumza naye, haya mambo yafikie mwisho.
Habari shemeji?
Salama shemeji, za kwako?
Salama tu, za masiku.
Nzuri kabisa, sijui uko kwako.
Mi mzima. Anasemaje Chima?
Tuko vizuri, tunashukuru Mungu, maisha yanaendelea vizuri kabisa.
Naendelea vizuri kabisa.
Shemeji, yani kwa jinsi ambavyo unaniuliza, nahisi kama kuna vitu unavijua kuhusu mimi na mke wangu.
Chima rafiki yangu, kiukweli mimi nashindwa kukuelewa kila siku. Maana ninavyomuona mimi shemeji yangu anaonekana ni mtu mstaarabu sana. Tena sana. Yaani nimezungumza naye lakini naona hana shida yoyote. Nataka tu leo niambie shida iko wapi?
Hivi wewe unamjua yule mwanaume au tu unaongea? Maana ujue kukutana na mtu au kumuona mtu huko tofauti na mtu ambaye anaishi naye nyumbani. Yaani wewe yule mwanaume umjui. Zuri, mimi ni rafiki yangu. Sijui unaelewa?
Ndio.
Mimi siwezi kumsingizia mtu kitu ambacho hakifanyi nikasema labda anafanya hiki. Zuri shoga yangu, yule mwanaume ana matatizo. Yaani mwanaume hataki kusikilizi. Mwanaume anataka muda wote yeye ndo awe anaongea, wewe unasikiliza. Mwanaume muda wote ni mkorofi, anapenda kugombana. Hivi unaelewa mwanaume anapenda kugombana? Yaani akai akakusikiliza hata wewe unataka kuongea nini? Yaani yeye ndo aongee kwenye nyumba, yeye ndo mwanaume, yaani yeye ndo kila kitu.
Chima, nacheka sio mazuri. Mwanamke yoyote kwenye haya maisha ni sikio, alafu mwanaume ni kichwa kama ulivyosema. Yaani haiwezekani sisi tuzungumze tumpite mwanaume hata siku moja. Kumbe shida ni hiyo. Sasa kama ni shida ni hiyo, ni lazima tu uvumilie, vitu vingine vinavumilika. Mwanaume ukiona anapanda, we lazima tu ushuke. Hamwezi kubishana.
Yaani kuna muda unafika hapa nyumbani, mimi naongea, yeye anaongea. Kwa hiyo ikishafikia ile hatua mimi naongea, yeye anaongea, mimi siwezi nikamsikiliza. Kwa hiyo akiongea na mimi naongea, mwisho wa siku tunagombana. Kwa sababu ni kitu ambacho siwezi nimwache eti yeye anaongea, mimi ninyamaze kwa kuwa ni mwanamke. Yaani siwezi nikakubali. Kwa hiyo kinachofuata ndio hiko, anaongea tunaongea. Na akitaka yani hata kitu anachotaka, mimi niko tayari. Kwa sababu siwezi kukaa tu nikawa namsikiliza tu yeye, kwani mimi sina haki ya kuongea? Na mbona mwanzo haikuwa hivi? Kwa nini sasa hivi ajifanye yeye ndo kichwa, yeye ndo kila kitu, kwa nini?
Hapo sasa itakuwa mafahali wawili. Hamna nyumba ya hivyo mpenzi wangu. Ukitaka maisha yaende, ni lazima tu mmoja awe chini ya mwenzie. Na mwanamke ndo anatakiwa kujishusha. Mume wako hana tatizo lolote. Yaani ukimsikiliza tu utaona maisha yanaenda sawa kabisa kama awali.
Yaani umekuwa ukirudia swali moja zaidi ya mara tatu. Lakini shemeji, sishangai kwamba kuna vitu unavijua kuhusu mimi na mke wangu. Mke wangu mimi namjua vizuri.
Ni mwanamke ambaye amekuwa akichukua mambo ya ndani na kuyapeleka nje. Yaani wewe sio mtu wa kwanza kukuhadisia, wala sio wa pili wala sio wa tatu. Lakini nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Sidhani kama mke wa mtu anafaa kufanya tabia kama hizi. Na hichi kitu amekuwa kikifanya kwa muda mrefu sana. Sasa sijui kwamba yeye anataka hii ndoa ielekee wapi. Kwamba kila mtu na kila mwanakijiji ajue sasa kwamba matatizo yangu mimi na yeye ni hiki na hiki na hiki.
Unaweza kukaa naye ukazungumza naye. Maana kuzungumza vitu vyake vya ndoa nje ni kweli kosa kubwa sana. Mimi nilikuwa naomba jaribu kukaa naye uzungumze naye tu, atajirekebisha. Alafu kitu kingine, mimi ni rafiki yake wa karibu.
Shemeji, yawezekana wewe kwa hekima uliyokuwa nayo unaweza usisambaze hizi taarifa, lakini kuna watu wengine ambao wakisikia hawezi kukaa nayo. Asante kwa ushauri ambao umenipa na nitaufanyia kazi.
Sawa shemeji yangu, nimefurahi kusikia hivyo. Mimi naomba msamehe rafiki yangu, muendelee kuishi kwa upendo, kwa maana nyumba mzuri hujengwa kwa furaha. Mkiwa mnagombana gombana kila siku inakuwa haileti maana. Msalimie sana.
Ahangaike aniguse, atauona upande wangu wa pili.
Hivi huyu mwanamke anajikuta nani? Yaani kwamba anaweza akanipanda mimi kichwani alafu nikawa mpole? Nafikiri hajanifahamu vizuri bado. Kama yeye ni jeuri, basi mimi nimezaliwa na kiburi.
Hii ni sumu. Ni sumu ya kienyeji. Inaitwa ubayaubwela. Inaua taratibu. Unapompikia chakula kila siku unamwekea kidogo. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mama.
Uwe makini. Kwa hiyo itamuua huyu taratibu na hutopata kesi yoyote serikalini. Hawatajua kama wewe ni muuaji.
Haya mama, nimekuelewa, asante.
Karibu.
Zola, naomba ongee na rafiki yako. Mi rafiki yako bado nampenda sana na bado namhitaji pia, japokuwa ameoa.
Wewe muone yule kama kaoa na anaishi na mke. Na wewe mwenyewe unajua kabisa kama na mke. Mimi nakuzungumza nini?
Sawa, najua ni mume wa mtu, ila hata mimi pia namuhitaji. Simaanishi kwamba aachane na mke wake, lakini na mimi yani panapohitajika kuwa naye na mimi niwe naye, bado nampenda.
Sasa hivi yule kashaoa. Siwezi mimi kutoka hapa mguu mosi mguu pili tapu nimekuja nimekufuata. Hicho kitu cha kwa cha uongo. Hola. Sio unanielewa? Tuchukulie mfano sasa. Wewe ndio umeolewa mama. Upo na mwenzio. Alafu mtu anakuja kuleta ombi kama hilo. Wewe kuweza? Ataniona mimi chizi.
Hapana. Wewe nakuomba tu, yani ninachokuomba naomba ongee naye. Wewe atakuelewa kwa sababu ni rafiki yake.
Kwa hiyo wewe hola, hichi kijiji chote, kwa wewe kijiji kizima cha wanaume waone.
Ndio, mimi sijaona zaidi yake.
Hola, wewe mpaka unatoka kule kote. Umeona mimi nakaa na mtu humu ndani? Alafu hola, wewe ukiwepo na mimi, mimi siwezi kumwambia kwa sababu mimi haka ninako kaba ili ninaweza kukaa kimya.
Ndio amekuwa hayo tena.
Nani hola? Haya. Unajua wewe kipala ubishi ndio umeuweka mbele. Sawa bwana. Kati ya ubayaubwela na neno lenu la ajabu ajabu sijui ni kitu gani, neno gani si mnalo mnalitumia sijui hiyo.
Unajua hilo nyia muogopi ni neno expensive sana, na ndani ya hilo neno kuna neno lingine udugu umara.
Udogo mala. Udogo mala sasa ndio kilimeka Kiswahili sana Kiswazi.
Achana na hiyo Pacome chama.
Sisi kuna jitu refu. Jitu. Giant. Hilo ukifanya mazaki kipigo mipira kama likikaa sehemu center. Ah, mnakuta nyavu, golikipa wenu si nani, si wote mnatoka. Aziz Ki kwanza kashachoka. Na ule msajili chama, yule mzee, yule tumewapa tu kama garasa, halina kitu lile. Pancha muda wote ule. Yule pancha muda wote ule.
Sawa sawa, kuna Diarra, kuna Msheli.
Ah, yule Diarra naye. Diarra mtu. Lakini mishale yake hajakutana na mshale kweli konki.
Sasa hizi jamani.
Salama mzee. Afu Kipala, unajua jamaa siku hizi kama yuko sawa.
Sio kama yule hayuko sawa, na ikipita 2 weeks au 2 minutes tunaweza tukaanza kumuona anaokota makopo.
Sasa wewe ngoja, wewe yote umejuaje?
Yule jamaa ana matatizo ya depression, yeye na mkewe. Yaani hiyo depression ni mtafaruku wa ndani ya nyumba, watu wawili ambao wenye mahusiano. Hapo ndo unapata depression. Yule na mkewe jinsi wanavyoishi ni watu wa kupigana, kugombana anytime and everything.
Wewe utakunipanga Kipala. Wewe umejuaje Kipala, umejuaje kama wale wana matatizo?
Kuna salama alafu kuna usalama. Mimi sasa usalama wa umbea.
Wewe Kipala, wewe ili vyote umevijuaje?
Sasa nakupa ichukua. Kama una dimbili utanielewa. Wewe si unamtaka mwanamke wake wa zamani yule?
Baba, au na Google ndugu yangu.
Unajua mimi hapa kijijini ni mtu mwenye organized action formation like passion. Alafu hizi habari nyeti mimi nazipata, japokuwa nyinyi wenyewe mnafanya mambo ya kipumbavu, mnaona watu hawawaoni. Sio hizo tu, na nina habari zako nyingi nyingi nyingi. I promise my bro.
Lakini Kipala, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe vitu vyako utavyosema visema hivyo siku wanakijiji wote wakisema waungane. Wakusanyane kijiji chote, wakusanyane wakae chini. Wakagundua wewe ndio unachukua haya maneno. Una mimi haka ninako. Naweza kustahimili. Wakikusanyana wote hapa, Kipala wewe siku nakwambia hichi kijiji unahama.
Sasa mfano akaukamata wewe au yule mchizi akakukamata, alafu akajua kama unamtaka mwanamke wake wa zamani, wewe utatoboa kwenye hichi kijiji?
Sawa basi. Tufanye hivi. Tufanye limeishia hapa ndugu yangu.
Sawa, ila Na mimi hiki nilichokwambia usije ukamwambia mtu yoyote yule.
Sawa.
Ila oro ni oro, sisi binadamu hakuna aliyekamilika, tuna mapungufu. Kama kuna sehemu nimekukosea hapo, I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry.
Siku hizi baba Kiingereza kinakutoka.
You are bad language. You are take this my sleep. Yeah, ila isitoshe pia kuna harufu ya umbea umbea naosikia sana. Acha nikawahi kabla hujanipita.
Kwa ndo naenda hivyo baba. Basi sawa ndugu yangu.
Okay, fine.
Mume wangu, samahani, sijui tamani kula nini leo nikupikie.
Yaani unaongea na mimi? Kuna nini leo? Hebu niambie.
Nimeona tu bora niache hivi vitu ambavyo nafanya, niwe sawa tu na wewe. Nimeona bora niache ujeuri, niache kubishana bishana na wewe. Nimeona ni heri nibadilike tu, niwe mke mwema kwako.
Yaani nimefurahi sana kusikia kwamba leo umejua kwamba wewe ulikuwa unanikosea kwa kiasi gani. Na kama umeamua mwenyewe kubadilika, ni kitu kizuri sana. Yaani nikwambie tu ukweli, mimi bado nakupenda sana. Na ndio maana mpaka leo bado uko na mimi na mimi niko na wewe. Sawa, na kuhusiana na mimi nitakula nini? Mimi nadhani chochote ambacho unanipikia wewe, mimi nitakula.
Asante mume wangu. Basi na wewe nikutakie mihangaiko mema.
Okay, sawa. Uwe na siku njema. Hivi Ola, ni mara ngapi nakwambia kwamba mimi na wewe imeisha, lakini bado unaendelea kunitafuta? Yaani unanitafuta mimi kama mimi, kama hivi njiani unanizuia njia. Rafiki zangu unawafuata unawasumbua kwa sababu gani?
Kwame, sio hivyo. Mimi kiukweli kwako nimekwama kabisa. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Yaani siwezi, nimejitahidi kila, yaani nimeshajaribu kila njia ili nikusahau, lakini nashindwa. Kwenye kijiji kizima mimi sijaona mtu mwingine zaidi yako wa kunifaa mimi. Please Kwame, usinifanyie hivyo.
Wewe haujazaliwa na mimi kwamba hauwezi kuishi bila mimi. Mimi nina mke.
Ndio najua una mke, lakini mimi ndo wa kwanza kabla yake hata yeye. Sasa inakuwaje unifanyie hivyo? Mbona mimi nimeridhia uko naye na bado nahitaji kuwa na wewe.
Wewe na mimi tulikuwa zamani. Kwa hiyo naomba uendelee na maisha yako, uachane na mimi kabisa.
Kwame, mimi kwa kweli siwezi. Siwezi, please, nakuomba usinifanyie hivyo.
Yaani Ola, kijiji kizima umetafuta mwanaume umekosa zaidi yangu?
Ndio.
Haiwezekani. Yaani wewe inaonekana kichwani kwako huko Ola kama jina lako. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kunitaka mimi nirudiane na wewe tena.
Nakuomba please, naomba unifikirie kwa mara nyingine, nakuomba.
Karibu.
Asante.
Mbona leo umewahi sana kurudi?
Unajua leo sikuwa na kazi nyingi sana, ndio maana nimewahi kurudi. Alafu naona wewe tayari ushamaliza kurekebisha.
Ndio nilikuwa nimetoka kuandaa hapa sasa hivi.
Kitu ambacho hukijui, mimi nimezaliwa wakati wa mavuno. Kwa hiyo mambo kama haya kwangu kawaida.
Basi sawa, twende ndani nikakutengee ule.
Unajua kwa njia nilokuwa nayo kiukweli, wewe nipe tu, mimi nikaendelee kula. Sawa?
Haya sawa.
Unajua wewe katika vitu ambavyo ni fundi ni kwenye mambo kama haya.
Kweli.
Yaani kwenye jiko wewe ni mtu mbaya sana. Mimi niko ndani.
Karibu.
Asante.
Una shida gani?
Nimekuja tu kukutembelea.
Sikutegemea ujio wako. Haya, niambie kilichokuleta.
Nimekuja tu kukusalimia, maana ni muda mrefu sana sijakuona.
Kwa hiyo wewe ni mke wa mtu na umetoka nyumbani kwako umekuja kujua kwangu mimi naendeleaje?
Ndiyo ni mke wa mtu, lakini pia na wewe ni mtu.
Yaani katika mademu wote hapa kijijini, wewe ndo pekee ninayekuelewa.
Hivi wewe utambui kuwa mimi ni mke wa mtu? Maana naona sielewi unavyozidi kunifuatilia kila siku wakati mimi nakwambia mimi ni mke wa mtu. Hivi kwa nini unashindwa kumuelewa mtu akikwambia?
Sawa, wewe ni mke wa mtu, lakini mimi naweza kuishi humo humo. Afu ujue mimi pia ni msanii.
Hivi wewe kaka, mbona unashindwa kuwa muelewa? Kwa hiyo unavyozidi tu kung'ang'ania, yani unang'ang'ania nini? Msanii, msanii, mimi na shida na msanii. We kaka, mimi si nishakwambia mimi ni mke wa mtu. Hivi kwa nini unashindwa kumuelewa mtu mara moja anapokuambia? Sitaki unisumbue, sitaki usumbufu na wewe. Nishakwambia mimi ni mke wa mtu, sitaki. Niache. Naomba tena ukiniona siku nyingine, yani iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kuongea wa ujinga wako ambao unauongea. Tena ukome.
Mademu wengine bana. Yaani unanikataa mimi msanii? Mimi mwenyewe naweza nikatoboa muda wote nikakuchukua nikakupeleka mjini. Sema ndo hivyo tu, mademu wengine wana nyota kweli za kimaskini. Sawa, mimi ni mtu, lakini nakumbuka ulishawahi kuniambia kuwa unitaki kwa sababu tayari una mtu. Sasa imekuwaje leo?
Vipi? Unaendelea kufanya kama nilivyokuelekeza?
Ndiyo mama, naendelea kufanya kama vile ulivyonielekeza. Ila sasa kuna hiyo siku moja kidogo anikute.
Naomba uwe makini sana. Hili jambo inatakiwa siri, kuwa mnyenyekevu, mheshimu, jifanye yani wewe ni mjinga kabisa, ili litakapotokea hili jambo letu mtu yoyote asikushtukie kama hili jambo umelifanya wewe.
Nimekuelewa mama, nitajishusha na nitamuonyesha upendo kama wewe mama yangu ulivyotaka. Ili mradi tu ili swala letu lipite salama.
Hili jambo nijue mimi na wewe, asifahamu mtu yoyote mwingine. Mimi ni mama yako, naweza nikakufichia siri, lakini hakuna mtu mwingine anaweza kukufichia siri wewe mwanangu. Hili jambo ni zito.
Sawa mama, acha niwahi nikamwandalie chakula cha jioni.
Sawa mwanangu.
Yofandi na yo na ndako osala mosala te, soki nazwi mbongo na nsima bakopesa yo mpe bapesa yo bozoba no kaka boyuma no kaka. Yo nani? Wewe ni nani?
Nimeelekezwa kwako mganga.
Eloko nini wewe kuluka? Kipi kinakuleta kwangu?
Mganga, mimi nina mpenzi wangu, lakini ameoa mwanamke mwingine. Nilikuwa nahitaji waachane na mwanamke wake na arudi kwangu, kwa sababu bado nampenda sana na siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake.
Bakosi yo makasi. Ngala kosa na biloko wana te. Biloko moko ezanga tina ya basi na mibali. Ngana yawa pona kosala mosala monene. Na ye pona simba, oyebi simba? Nasalaka misala ya basimba, misala ya misusu oyo nani oyo? Ha? Mi sifanyi kazi hiyo. Kazi ndogo sana hiyo ya hani.
Kambebe hani wako. Mimi sifanye hiyo kazi ya mapenzi ya mapendo. Sifanye. Nafanya kazi ya biashara, pesa, mbongo ebele, biloko ya mbongo, biloko ya bavani bishweka, musanga lubongera, biloko wana nde nasalaka. Oya yo wana ya pamba pamba wana nasala ngote. Unaweza ukaenda. Bibana yo. Nasima bo beso yo pe ba pesa yo buzoba no kaka boyuma no kaka ti. Ezali eloko te.
Chima, hivi unajua kwamba mimi nilikuwa sijui kabisa kama unaishi kwenye kijiji hiki? Ni mpaka siku ambayo mzee wangu alinituma pale kwenu ndo nikakuona kwa mara ya kwanza. Yaani nilikuona mwanamke mzuri sana machoni kwangu.
Kwa hiyo hukuwahi kuniona na hukuwahi kujua kama naishi kwenye kijiji.
Hapana, nilikuwa tunasikia Chima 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 Chima, lakini kwa mara ya kwanza tu ndo nilikuona siku ile. Na nilipokuona nikasema huyu lazima nimuoe huyu mwanamke.
Kwa hiyo ulivyoniona tu ukasema unataka niwe mke wako. Jamani, nyie wanaume ni waongo. Kwa hiyo unione tu na useme unioe kweli?
Sio kwamba wanaume ni waongo. Na mimi nilikupenda kweli, na ndio maana mpaka leo naishi na wewe na nilikuja kwenu nikajitambulisha na nikakuchukua mazima, kwa sababu nilikuwa nakupenda tangu siku ya kwanza nilipokuona.
Mwenyewe na enjoy sana. Yaani na enjoy tunavyoishi kwa amani, na enjoy tunavyopendana. Basi tufanye kilichotuleta. Alafu tutaendelea kuongea tukifika nyumbani.
Nafikiri ambacho kimetuleta sisi leo hapa ni kupiga story, kuenjoy na kuzurura pamoja.
Jamani, twende bana.
Mimi nafikiri wewe utakuwa na njaa hapo. Tuchukue kuni nikakupikia leo, niachie mimi kazi ya kukupikia. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, ujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Vipi za siku mbili tatu?
Salama tu mama. Tunaendelea vizuri na kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana kati yangu mimi na mke wangu. Na ningetumia pia fursa hii kukushukuru sana wewe, maana yale mambo yote ambayo nilikuja nyumbani kwako na nikakuelezea ni kama ameyafanyia kazi. Nafikiri utakuwa umekaa naye chini na umeongea naye kuhusu hili.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Nilimwita nikamweka chini nikaongea naye. Kwa maana hiyo kama amebadilika, nimefurahi sana.
Yaani mwanao amebadilika sana. Amekuwa ni mtu mwenye upendo, ananiheshimu sana na ni mnyenyekevu kupita maelezo mama. Nafikiri maneno yako yatakuwa yamemuingia na amekuwa mtu mpya kabisa tofauti na alivyokuwa mwanzo.
Nashukuru mwanangu, na hili jambo lisijirudie. Wewe ndio baba, na baba kwenye nyumba ya familia wewe ndio kichwa. Yaani usikubali ili jambo likajirudia tena.
Sawa mama, naona una mzigo hapo, ningekusaidia kidogo kukupelekea nyumbani.
Hapana mwanangu, hata usijali, mbona nimeshafika. Usijali mwanangu.
Basi sawa mama, nikutakie siku njema.
Haya, na wewe pia baba.
Ndugu yangu niambie.
Yaani sasa hivi mimi na mke wangu tuko vizuri kabisa. Yaani ule ugomvi mara tumevutana vutana tena hakuna mambo hayo. Yaani mke wangu sasa hivi amebadilika kabisa. Amekuwa ni mwanamke ambaye unaweza kusema kweli yule mwanamke wa mtu ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu bwana Kwame, mimi nimefurahi sana baada ya kuona wewe na mke wako kwa sasa hivi mko sawa. Na hichi kitu mimi ndio nilikuwa nakitaka sana kwenye masikio yangu nikisikie. Sasa mimi kiufupi nimeenjoy la kwanza. Alafu chengine bwana Kwame ndugu yangu, unajua mimi nilikuwa naogopa hata kuja kwako. Sababu ule mtafaruko unashindwa kwenda kwa mzee mwenzio, unakwenda kufanyaje? Kikombe cha moto, cha maji ya moto, unafuta nini? Wanawake wana muda mwingine ndo mambo yao. Lakini yote kwa yote ndugu yangu bwana, kwanza nikupe hongera kwa kumaliza haya matatizo yenu. Lakini pia uangalifu ndio vitu cha muhimu. Na nafikiri mpaka wananiambia hayo maneno basi mmeelewana sana.
Yaani unajua kipindi kile ilikuwa hata mgeni wangu yoyote akija pale nyumbani ni kama kituo cha polisi. Yaani hawezi kukaa na amani, hata kuomba maji mtu anashindwa ndugu yangu. Lakini sasa hivi amekuwa anapokea wageni wangu kwa ukarimu sana. Ndugu zangu akija pale anawachangamkia. Yaani kiufupi mke wangu amebadilika sana. Hata wewe yani muda wote.
Kwa hiyo sasa hivi asubuhi miogo kama kawaida nipite pale. Basi sawa ndugu yangu bwana, mimi nashukuru sana kwa taarifa hii. Na hapa kwanza ulikuwa unaelekea wapi?
Sasa hivi muda huu naelekea nyumbani. Na kama unavyoona tena, huu muda ni muda wa kupata chochote kitu. Kwa hiyo tukaelekea pia, haina tabu.
Basi sawa, tuongozane kama ndio hivyo.
Mama, nimekuja hapa naomba tusitishe ule mpango ambao tumepanga kuufanya.
Hivyo wewe una akili sawa sawa? Umekuja hapa huna salamu, huna nini. Tusitishe ule mpango tuliofanya. Mpango upi?
Mama, huu mpango ambao nilikuja kukuambia kuhusu kumuua mume wangu, naona sasa hivi bora tuusitishe.
Hivi wewe si umekuja mwenyewe ukaniambia mama tumuue mume wangu? Eh? Na ile dawa tayari kishakuwa anaitumia na inafanya kazi kidogo kidogo. Leo nasitishaje?
Mama, naomba unisaidie. Kama kuna kitu cha kufanya basi nisaidie tufanye ili mume wangu tu asife. Tangu uniambie nibadilike, nimuonyeshe heshima. Sasa hivi mume wangu amebadilika, sioni tena haja ya kumuua. Mama, nampenda mume wangu, nampenda sana.
Wewe acha upuzi wako. Mimi nasitisha vipi sasa? Na mtu kitu kishakitumia. Usilete mambo yako ya kitoto. Mimi sio mtoto mwenzie. Naomba uwe serious kabisa katika hili jambo.
Mwanangu, ulikuja hapa nyumbani nia na madhumuni umuue mume wako, na mimi nikakusapoti. Sasa nikashangaa leo hii unasema unasitisha kumuua mume wako, na mimi ni jambo nilijua tu, mi mtu mzima na akili, natumia di hizi mbili. Umekuja na hasira zako, unaambia umuue mumeo. Hivi mimi nitakusapoti kweli upuuzi kama ule? Eh? Najua kesho na kesho kutwa hasira zitakapokuisha utakuja sasa utake mapenzi na mumeo, na mimi niwe nimekusapoti wewe. Anaonekana nani hana akili? Naomba unisikize kwa makini. Ile ilikuwa sio sumu, ule ulikuwa ni unga wa virutubisho ambao ndio kwanza ulikuwa unampa afya na wala sio kumuua kama ulivyokuwa unafikiria wewe.
Mama, nashukuru sana. Yaani kama ingekuwa ni sumu, sijui hata ningefanyaje. Maana kiukweli nampenda sana mume wangu. Yaani nampenda na sijui hata ni nini kilinikuta hadi nikaongea vitu ambavyo nilikuja nikakwambia. Na zile zote zilikuwa ni hasira tu mama. Huwezi amini sasa hivi najuta, yaani najuta na nawaza kama ingekuwa sumu sijui ingekuwaje.
Ulikuwa hupendi kumpa heshima mumeo, hupendi kujishusha, hupendi kumthamini mume wako, na ndio maana nikakuagiza uyafanye hayo. Na hata sasa hivi nataka urudi upenzi ule ule uliokuwa nao mpaka sasa hivi. Mheshimu, mjali, mthamini. Mapenzi yenu yatakuwa yanastawi na yatakuwa kwenye mstari. Mwanangu, mumeo anapokuwa yuko juu, jishushe, mthamini, mpende, mjali.
Haya mama, asante. Nashukuru kwa yote, nashukuru kwa kila kitu.
Rudi tena. Msikae sana huko, yani mchezee katikati hapa hapa. Mmerudi sana kwa huko.
Ni hapa.
Hapo, unaona hapo chezea? Ola sogea tena kidogo. Bravo chezea hapo na Ola chezea hapo.
Mama ongea.
Natoka.
Ongea hapo hapo.
Msimsogelee.
Hapo hapo ongea.
Msogelee hapo.
Eh?
Hapo hapo ongelea.
Vipi mwanangu? Una shida gani? Nakuuliza wewe una matatizo gani? Eh?
Kwame. Kwame.
Anacheka nini?
Chawi.
Unacheka nini wewe?
Zola, mimi nimekuja hapa. Naomba uongee na nani?
Kwame.
Mna majina magumu.
Ujue kitu ambacho hujui, mimi pia ni msanii. Kwa hiyo swala amini muda wote naweza nikatusua hapa nini, kwa kama vipi wewe nikubalie tu.
Kaka samahani, naomba si
Hapo ongeza ukali.
Twende.
Mbona unisikie? Mbona unielewi?
kidogo nicheke.
Mbona unielewi?
Bora tu
Sio mimi ni mke wa mtu. Mbona unielewi?
Twende.
Mbona unielewi? Siku zote kama nipeleke kwetu.
Na ukome. After shot.
Usanii bongo.
Okay. Sani Ulaya, stand by. Action.
Sawa.
Usiingie mbele, shati lako. Action.
Kipala ni bora ubwala. Inaitwaje? Ubaya nini?
Ubaya ubwela.
Kweli
Ubaya ubwela.
Twende action.
kweli Yanga mwanangu.
Twenzetu. Kipala ni bora ubaya ubwela.
Wewe uogopi?
Ah. Sasa hicho hilo neno gani? Alafu neno lenyewe ni fupi, lina maana gani sasa neno?
Hiyo wewe uogopi ndani yake.
Nyie muogopi.
Nyie muogopi ah.
Yaani wao wamechukua uogopi lakini wanaita nyie muogopi.
Sawa ya.
Yanga ndo wanavyoitumia.
Basi sawa, twende.
Nyie muogopi?
Nyie muogopi?
Yeah. Rekodi tena.